Ni saa 7 hapa Afrika Mashariki. Karibu sana kwa taarifa zetu. Mie naitwa Frederick Mwitiriri. Tuanze na taarifa hii ya madaktari ambao wanataka kugoma. Madaktari katika kanda ya mashariki ya juu wanaoshirikiana na chama cha madaktari humu nchini wamesisitiza kujitolea kwao kushiriki katika mgomo wa kitaifa unatarajiwa kuanzia au kuanza tarehe 22 Disemba mwezi huu. Huu utakuwa ni mgomo wa pili kwa madaktari mwaka huu baada ya kususia kazi kwa siku 56 mapema mwaka huu. Madaktari hao wanadai kuwa serikali imekiuka ahadi zake ikiwemo kucheleweshwa kwa kupandishwa vyeo, malipo ya mishahara, kupunguzwa kwa mishahara ya wataalam wapya wa afya, kutoshughulikiwa kwa bima ya afya na kutoteua madaktari wapya. Mwenyekiti wa KMPDU kanda ya mashariki ya juu Dr. Dennis Mugambi pamoja na katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah ambaye pia alikuwa katika mkutano huo alilaumu serikali kwa kutoheshimu wajibu wake wa kikatiba kushughulikia malalamiko yao.
Come 22nd midnight, not a single doctors in all the hospitals in the country, both national referral hospitals, the county referral hospital will be at work. We will leave the hospital for the politicians to run them because we pay them taxes, and the priorities is not for healthcare for the health services to be as expected.
Tunasihi serikali sababu zile matakwa before hizi 21 days zikwishe ni matakwa ambayo wako na uwezo wa kushughulikia. Tunaomba ya kwamba kama hiyo matakwa itaweza kushughulikiwa, we are demanding hiyo implementation ya agreement in totality ndio iweze sasa tuweze kusitisha hii mgomo.